Ya imefika saa 7 asubuhi kama pale ambapo sasa tunataka kuwaletea habari zetu za siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Wodala aka Okong'o, ambapo nitawaletea habari mkuu sana kutoka nchini zetu za Kiafrika. Pale pale tukianza tu bila kupoteza wakati hata kidogo, yani nikianza kuchapa habari, yani bila kutumia fimbo wala kutumia kiboko wala kutumia kijiti wala kutumia rungu, naanza pale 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 bila kutumia chochote, lakini kutumia midomo. Tukienda katika nchini ya Kenya, kaunti ya Mogadishu, tunapata kuwa watu watatu walipatikana wakifa. Hao watu walipatikana tena nyumbani kwao wakikunywa chai asubuhi siku iliyofuata. Kwa mengi zaidi unaweza tutafuta katika habari yetu ya Dala FM. Tukiendeleza tu na habari yetu bila kupoteza wakati, tunapata kuwa mtu mwingine pia alipatikana barabarani akifa, akapelekwa nyumbani kwake na sanduku, yani kubikwa, lakini akifika nyumbani alipatwa tena akiwa hai huku akiongea na wajamaa wake. Mwisho sasa ni hadithi za kitaifa ama za kidunia. Tunapata kuwa kuna watu wengi ambao wamepandisha bei ya unga katika kaunti ya Mandera. Hii ni baada ya watu wengi kuacha ng'ombe yao na kuenda mashambani huku kukula shambani yote leading, yani kuweka mahindi kuwa kutoka bei ya 1,000 gunia hadi 25,000 gunia moja, ikionyesha kuwa tutakuwa na njaa kwa kuwa sasa mahindi haitakuwa duniani. Tukiendelea moja moja pale tunapata kuwa katika nchi za dunia ama the foreign nations, tunapata kuwa watu wengi sana tena zaidi wanalilia huku baada ya cannabis sativa drug kukulwa yote, yani lolote, yani popote na locust, yani ile dede ya bonyo, the locust eated all the cannabis sativa drug in Jamaica, leading to destruction of Jamaican well-being known drug known as the ban, and hence making all of the people to share in living burning fear. Tukimaliza na habari za kisasa, hizi ndio habari ambapo tulikuletea hapa kwangu, yani kwa meza yangu, kwenye kiti changu, kwenye macho yangu na mengi.